Zangu nazileta kwako,
Nimekuja kusema asante.
Moyo wangu washukuru kwa fadhili zako.
Nimekuja kusema asante.
Asante.
Asante. Nimekuja kusema
Mungu akikuinua ndiyo saa ya kuanza kumcha Bwana kuliko kabla hujainuliwa. Haleluya! Maana Mungu anaenda kuwabariki sana. Lakini tafadhali, Mungu atakapokupa nyumba nzuri, usiseme uliacha kwa sababu ulikuwa unadeki nyumba yako nzuri. Usiseme uliacha kwa sababu ulikuwa na wageni. Wageni wameanza kutembelea utakapokuwa na nyumba. Wakati una nyumba wageni hawakutembelei, alafu wanakufanya unaacha kwenda kwa Bwana aliyekupa nyumba. Wakati ulipokuwa na kakibanda hawaji. Bwana akikupa nyumba nzuri, mche Bwana zaidi. Usiwaheshimu wageni. Wageni ambao wanakuja wakati una nyumba nzuri tu. Rafiki yangu alikuja kunitembelea wakati ulipokuwa kwenye kibanda, alikuwa aje. Usiseme nilikuwa naangalia tamthilia. Usiseme hivyo. Ikifika saa ya Bwana, funga tamthilia, nenda. Ikifika saa ya Bwana, wageni waambie twendeni kwenye mkutano. Tunaelewana? Yaani wasije wageni wakaharibu ratiba yako ya kwenda kwa Bwana eti kwa sababu wageni hawa ni wa maana sana. Hakuna mgeni wa maana kuliko upako. Hakuna. Haleluya. Mungu anaenda kuwabariki, ndio maana nimesema niwaambie maneno hayo. Siku ya leo nataka tujifunze, Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwamba Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa nini tunajifunza maneno haya? Tunajikumbusha Mungu ni nani kwetu. Kwa sababu umewahi kujiuliza ni kwa nini tumemaliza kusoma vitabu vingine lakini Biblia hatujawahi kuimaliza? Si ndio? Tuna graduate. Wale ambao wamesoma soma kule O level, tulisoma mavitabu yanaitwa Abbott, mavitabu ya physics. Tukasoma vitabu yanaitwa Nelcon, mavitabu ya chemistry. Tukasoma vitabu vya mathematics 1, mathematics 2 mpaka 4, tukavimaliza. Lakini hiki kitabu hatumalizagi. Kwa nini hatumalizi? Na kina nguvu ile ile na ni kipya kila siku. Utashangaa kuna maandiko ulishayasoma, nikianza tu kuyasoma hivi unaanza kuelewa tofauti na jana, alafu yanakupa nguvu tofauti na jana. Vitabu vingi tumevimaliza. Kuna vitabu ukisoma utakuwa unaona haya ni marudio tayari nishaelewa hii imetoka. Lakini kitabu hiki hatukimalizi, tunakirudia rudia, kirudia rudia, kirudia rudia. Kwa sababu cha kwanza kina nguvu mpya, lakini cha pili ni vizuri tukakumbushana kila wakati. Ni vizuri tukakumbushana kila wakati kwamba Mungu wetu ni baba yetu.
Na anaweza kuwa msaada wa aina mbalimbali kwetu. Mfano, Mungu ni Mungu wa maskini, lakini pia ni Mungu wa matajiri. Sababu anasema ule wimbo wa tenzi unasema, kwa wakubwa na wadogo na kwa tajiri na maskini. Mungu ni wetu sote, lazima tujue hilo. Na pia ni baba wa yatima. Kwa Mungu ni baba. Baba anapoondoka, Mungu, wazungu wanasema ana take chance. Anaruka pale haraka, anaanza kuchukua majukumu ya baba kwa yatima yule. Ndio maana yatima huwa hawakwami unless wamelogwa. Nasema wamelogwa kwa sababu kuna mtu amekuwa yatima kwa sababu ya pepo. Na ile pepo ikikufanya kuwa yatima, yenyewe itahakikisha mpaka imetimiza lile kusudi ambalo lilifanya ikufanye yatima. Kwa utakuta yatima wengine, kuna yatima wengine wanastawi kuliko baba alipokuwepo. Kwa nini? Kwa sababu baba aliyeingia ni baba hodari kuliko baba wa kimwili. Ndio siri tu. Saa ingine yatima anastawi kuliko alipokuwepo baba yake. Sababu si kwa sababu ni vizuri mtu kuwa yatima, ila ni kwa sababu yule baba aliyeingia ana nguvu na uweza kuliko baba wa kibinadamu. Sasa mimi nakuombea Mungu usiwe yatima, usiwe ukasema mhubiri amesema tuwe yatima ili baba mwenye nguvu hawepo. Hapana, nachukia uyatima. Na wewe hautakuwa yatima na hautakuwa mjane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikitokea sasa Mungu anakuwa ni baba wa yatima, lakini anakuwa mume wa wajane, anakuwa mume wa wajane. Lakini kingine ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, kwa sababu kuna wakati wa mateso kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa Biblia inatuambia ni msaada utakaoonekana tele. Ni vizuri kutambua hayo mambo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Yaani Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Na mambo yetu kwa Mungu siyo ya ziada. Yaani Mungu hana shughuli nyingine alafu shughuli yetu inakuwa ya ziada. Hujishughulisha sana sana. Sikiliza, mambo yako kwa Mungu siyo ya ziada. Mambo yako kwa Mungu sio mengineo. Mambo yetu kwa Mungu ni mambo ya kipaumbele. Hujishughulisha sana na mambo yetu. Na hilo ni sharti mtu wa Mungu ajue. Kwa sababu usipojua Mungu wako anakufaa namna gani, kwa akili iliyo timamu ni sharti uondoke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini hata juhudi za kutafuta Mungu zinaongezeka unapojiridhisha kwamba anajishughulisha na mambo yako. Huyu mgeni wetu aliyekuja jana alikuwa anatambia kwenye nchi zilizoendelea kule nchini kwao. Siku hizi hakuna mtu mwenye habari na mambo ya mtu mwingine. Saa hizi kila mtu kivyake. Actually ndo nchi zilizoendelea zilivyo. Kila mtu na mambo yake. Nasikiliza nikwambie, si tuna bahati.
Wazee wakizeeka kule Ulaya, watoto wao wanawapeleka kwenye kambi ya wazee, wanawapeleka kule, wanawaacha kule, wanakuwa wanaenda kuwasalimia kwa vipindi maalum. Hakuna mzee kukaa kwa nyumba ya mwanaye, nenda ukakae na wazee wenzio. Huyo ni baba yake na ni mama yake. Tunaelewana? Wewe, sisi huku tuna bahati. Ukinani unamwambia baba yangu njoo hapa, njoo tukae pamoja. Mama yangu njoo tukae pamoja. Kule Ulaya ukishazeeka nenda ukakae na wazee wenzi. Yes. Ndio utakuta Waafrika wengine wanaajiriwa kule kwenda kutunza wazee. Maana wazee vijana hawana tena mpango nao, waendelee na maisha yao na sisi tuendelee na maisha yetu. Sasa fikiri mtu huyo ambaye baba yake na mama yake anawaambia kakae na wazee wenzie, je, jirani? Kila mmoja njia yake. Kwa hiyo dunia tunayokwenda ni dunia ambayo hakuna mtu anajishughulisha na mambo ya mwenzake. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hatuhitaji sana watu kujishughulisha na mambo yetu, maana watu hawawezi kutosheleza. Lakini Mungu anatuambia mtukeni fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Hata ukitaka mwanadamu ajishughulishe na mambo yako, utakuwa na mtu asiye sahihi. Kuna mambo hataweza kuyafanya kwako, lakini Mungu akijishughulisha na mambo yako, mambo yako yataenda sawa sawa. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Ninaomba mwakani ambao tunauanza saa 6 ya leo na dakika 1, Mungu akajishughulishe sana na watoto wako. Mungu akajishughulishe sana na biashara yako. Mungu akajishughulishe sana na kazi zako. Mungu akajishughulishe sana na nyumba yako. Mungu akajishughulishe sana na afya yako. Lakini Mungu akajishughulishe sana kukulinda. Mungu akulinde uingiapo na utokapo. Adui zako wakikutega, wakichimba shimo, wadumbukie wenyewe kwa jina la Yesu. Hayo ni maombi yangu saa hii. Atakaye kuchukia, chuki imrudie yeye. Nataka Mungu akajishughulishe sana na mambo yako. Na ujue leo tunajiandaa kuvuka. Tunajiandaa kunini? Kuvuka. Tunajiandaa kuvuka. Napenda nikuambie maneno kidogo ya kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Hayo maneno nayapenda sana, maana ndio vigezo vya sisi kuweza kwenda salama. Yoshua 1 mstari wa 8. Aya siwezi kuacha kukuambia. Kitabu hiki cha Torati, maana tunaagana leo kwenda kwa mwaka gani? Mwaka mpya. Tunaingia mwaka mpya. Na hii sura ambayo Yoshua iliandikwa hapa, kitabu cha Yoshua cha sura ya kwanza, ni walikuwa wanajiandaa kuvuka Yordani. Kama tunavyojiandaa leo kuvuka mwaka huu kwenda mwaka 2025. Walikuwa wanajiandaa kuvuka Yordani. Sasa kabla watu hawajavuka, lazima wapewe instruction, lazima wapewe maelekezo kwamba tunavuka vukaje na nguvu yenu iko sehemu gani. Sikiliza alivyoambiwa Yoshua na Bwana. Aliambiwa hivi, kitabu hiki cha Torati sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana, sema maana, ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Utakapoifanikiwa,
Kisha, sema kisha, ndipo utakapositawi sana.
kisha ndipo utakapostawi sana.
Tafakari Maneno ya Torati mchana na usiku. Siri ya kufanikiwa ni kutafakari maneno ya Torati mchana na usiku, kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako ya mwaka 2025, na kisha ndipo utakapostawi sana. Unapenda kustawi? Unapenda kufanikisha njia yako ya mwakani? Tafakari maneno ya Torati. Na kitabu cha nyuma, wakati Musa anakufa, aliambiwa na Bwana, kila mwisho wa mwaka wa 7 utawakusanya wana wa Israeli, utawasomea Torati, utawasomea Torati. Maanake utawakumbusha, kwa sababu safari ya wana wa Israeli ambao ndio sisi sasa kwa imani, ufanisi wake ulikuwa umeunganishwa na Torati na kuitenda Torati. Ukiitafakari sana unafanikiwa sana, ukiitafakari kidogo unafanikiwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Bwana atakuwa adui wa adui zako, ndipo Bwana atakuwa mtesi wa wakutesao, ndipo Bwana atakuwa mtesi wa wakusengenyao. Hautahitaji kujitetea ukisengenywa, Bwana atakusafisha. Waliokusingizia Bwana atakujibia. Haleluya, haleluya.